Dr. Kalika wa Kalika.
Naam.
Unajua mwenye kutafuta ujuzi hachoki kutafuta ujuzi.
Kabisa.
Na mimi kinachonileta kwako kikubwa ni kutaka kufahamu huo ujuzi Mwenyezi Mungu alokupatia.
Kabisa kabisa, na we hujakosea.
Sasa Dr. Kalika, kuna habari ambazo nimezisikia ni nzito, sijawahi kuzisikia toka nizaliwe.
Wewe niambie ni zipi hizo?
Nikasema ni vipi nitazipata bila kumuona Dr. Kalika, ikanilazimu nije kwako.
Sawa.
Nilichosikia ni kwamba kama unavyoona Dar es Salaam, Dar es Salaam kuna joto kali. Lakini nilivyosikia kipawa ambacho umepewa na Mwenyezi Mungu ni kwamba mahali ambapo kuna joto ni kwamba Mwenyezi Mungu unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu akajalia ukaweza kuleta hali ya ubaridi. Ni vipi hili linawezekana, Dr. Kalika?
Labda nikwambie ni hivi, miujiza ipo lakini inapatikana au inafanyika mara chache.
Kivipi yani?
Nitakupa mfano alafu nitaendelea kutoa mifano na kwa watu wengine wengi wenye miujiza. Kwa mfano hapa unaweza ukaona ni joto eneo hili na limetulia, joto kali, jua kali.
Uhakika hiyo.
Mimi naweza nikasema kwa jina la mzimu mkuu na mizimu mingine ya huruma na kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana na aliyeumba joto na baridi, majira hayo ninayabadilisha sasa kuwa yote uje ukungu na joto ipotee. Umeona?
Yes.
Umeona? Unakuwa ndio ukungu na joto ghafla imepotea, inaanza hali ya baridi.
Na usikia upepo wa baridi.
Hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo inaweza ikawepo hivi hivyo, lakini vile vile tunaweza kwa nguvu hiyo hiyo, kwa jina lile lile la yule anayejua vyote yanayoonekana na yasiyoonekana, yaliyokuwemo na yasiyokuwemo, na kama yangekuwemo vipi yangekuwa, tunayaomba kwa jina hilo hilo ayaondoka na kurudi hali ya kawaida. Sasa inaondoka na inarudi hali ya kawaida kama ilivyokuwa imerudi, kama ilivyokuwa awali.
Chief Kalika,
Na jua limerudi na joto imeanza.
Inawezekana vipi?
Yote yanawezekana. Nimekwambia kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Yeye ndiye aliyeumba majira.
Dr. Kalika wa Kalika.
Ndio.
Na matumaini kuwa uwezo huu amekupa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Na Mwenyezi Mungu
hakuna kama yeye.
Na Mungu kukupa uwezo kama huu ni kwa lengo la kuwasaidia wanadamu.
Kabisa kabisa.
Sasa ikiwa wanadamu wana matatizo na wanahitaji kufika kwako kwa wepesi, ni vipi wanataka kupata kwa urahisi?
Mimi namba zangu ni mbili, na namba ya Voda na namba ya Tigo. Namba ya Voda ni alama ya kujumlisha 255 7 49 71 30 51 Hizo ndio namba zangu za Voda na iko kwenye WhatsApp.
255 7 49 71 30 51.
Lakini namba ya pili ni Voda, ni Tigo, alama ya kujumlisha 255 7 10 93 42 47.
7 10 93 42 47.
Hizo ndio namba zangu mbili tu, na zote nimeziunga kwenye WhatsApp. Lakini kwa watazamaji wetu wote wa channel, msisahau kuingia kwenye channel yetu ya YouTube na kuandika DR Kalika wa Kalika, utaiona hapo, na ukifika usisahau kucomment, kulike na kusubscribe ili kila mara tunapokuwa tukipandisha video zetu uwe wa kwanza kuipata. Asanteni sana, karibuni sana.
Dr. Kalika, Mimi uwezo wako sijawahi kuupinga wala sijawahi kuushusha vyeo lakini na matumaini kabisa hayo unayoyafanya ni uwezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu
Ndio. kabisa, kabisa, kwa sababu yeye hupanga apendavyo na hatakiwi kulaumiwa na mtu.
Basi mnazidi kukuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukuhifadhi na akupe maisha marefu sana.
Asante sana, tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Amina.